Ni uamuzi uliosubiriwa kwa hamu na gamu, macho yote yakiwalenga majaji wanne wa mahakama ya upeo waliopiga teke ushindi wa Rais Uhuru Kenyatta katika mchuano wa Ikulu na kuagiza uchaguzi mpya kuandaliwa katika muda wa siku 60.
The electoral system in Kenya today was designed to be simple and verifiable. Between the 8th of August 2017 and the 11th of August 2017, it cannot be said to have been so. The petition before us was, however, simple and to the point. It was obvious to us that IEBC misunderstood it, hence it jumbled up responses and submissions. Our judgment is also simple and, in our view, clear and understandable. It ought to lead IEBC to a soul searching and to go back to the drawing board.
Kulingana na majaji hawa wanne, tume ya IEBC ilijitia kitanzi ilipokaidi agizo la mahakama la kufunguliwa kwa mitambo yake ya kiteknolojia ili kubaini iwapo kulikuwa na udanganyifu na ukarabati wa matokeo ya kura ya urais kama ilivyodaiwa na kinara wa NASA Raila Odinga.
IEBC's contumacious disobedience of this court's order of 28th August 2017 in critical areas leaves us with no option but to accept the petitioner's claims that the IEBC's IT system was infiltrated and compromised and the data therein interfered with, or IEBC's officials themselves interfered with the data or simply refused to accept that it had bungled the whole transmission system and were unable to verify the data.
Stakabadhi zilizotumika kuwasilisha matokeo kutoka vituo vya kupigia kura 40,883 zikitiliwa shaka, baadhi zikidaiwa kuwa gushi na nyingine kukosa kuhakikiwa na maafisa wa uchaguzi kama inavyohitajika kisheria.
What is this court, for example, to make of the fact that 290 out of 290 Forms 34B that were used to declare the final results, 56 of them had no security features? What had the security features touted by the first respondent disappeared to? Where had they disappeared to? Could these critical documents be still considered genuine? If not, then could they have been forgeries introduced in the vote tabulation process? If so, with what impact do the numbers? If they were forgeries, who introduced them into the system? If they were genuine, why were they different from the others?
Hata fomu 34 cha aliyotumia mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati kutangaza matokeo ya kura ya urais ilikuwa na dosari, huku akilaumiwa kwa kukosa kumakinika.
The failure by the first respondent to verify the results in consultation with the second respondent before the latter declared them, therefore, went against the expectations of Article 138(3)(c) of the Constitution, just as the failure to electronically and simultaneously transmit the results from all the polling stations to the National Tallying Center violated the provisions of Section 39(1)(c) of the Elections Act.
It is our finding that the illegalities and the irregularities committed by the first respondent were of such a substantial nature that no court properly applying its mind to the evidence and the law, as well as the administrative arrangements put in place by IEBC, can in good conscience declare that they do not matter and that the will of the people was expressed nonetheless.
Majaji hao wanne wamelaumiwa na Rais Kenyatta na wafuasi wake kwa kuzingatia masuala madogo madogo na kubatilisha ushindi wake, ilhali alijizolea kura nyingi dhidi ya mpinzani wake mkuu Raila Odinga. Hata hivyo, msimamo wao ni matokeo ni muhimu sawa na utaratibu wa uchaguzi.
In such a critical process as the election of the president, isn't quality just as important as quantity?
Maraga na timu yake wakisisitiza sheria za uchaguzi zifuatwe kikamilifu, haswa katika fani ya upeperushaji matokeo na matumizi ya teknolojia. Kulingana na majaji wa mahakama ya upeo, uchaguzi wa urais sio tukio la siku moja, bali ni utaratibu mzima wa maandalizi ya uchaguzi huu na kuhakikisha kuwa Wakenya wanapata nafasi ya kutekeleza haki yao ya kidemokrasia kwenye debe na kuwa hawatachelea kuyabatilisha matokeo ya urais iwapo tume ya IEBC itakosa kufuata taratibu zilizowekwa katika katiba za maandalizi ya uchaguzi wa urais. Francis Gachuri, Citizen Nipashe, Nairobi.